الحمد لله كم أمور تغيرت تحت قائدنا Hussein Mwinyi والله، فما نشاهده بأعيننا عيانا من العسر إلى اليسر بفضل الله.
Watu wakae wajadiliane juu ya matatizo na jinsi ya kusaidia jamii. Ndani ya jamii zetu kuna mambo mengi ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi. Wapo mayatima ndani ya jamii zetu, wapo wajane ndani ya jamii zetu. Wote hawa wako walemavu, wanahitaji kwa njia moja au nyingine kusaidiwa. Sasa mimi ninajua kwamba waumini wa hapa hilo mnaliweza, kwa sababu nilivyokuja mie hapa, kama ilivyosemwa, sikukuta kiwanja hapa, nimekuta jengo, tena jengo madhubuti kwa nguvu za watu wa hapa. Kuna hayo ya kheri, lakini kuna mambo maovu yanafanyika kwenye jamii, nayo kwa jinsi gani tunayazuia. Khatibu aligusia hapa, akazungumzia juu ya udhalilishaji. Ni mambo ambayo yanaendelea, yanatusikitisha, yanatuhuzunisha, lakini mambo ya udhalilishaji hayahitaji nguvu ya serikali peke yake. Lazima nguvu ianze kwenye jamii. Vijana wetu leo walio wengi tunawaona, hususan vijana, wanajiingiza katika madawa ya kulevya. Tunafanyaje kuzuia hilo? Lazima tuanze mikakati kwenye jamii.
Jitokeza kunatokea mvutano katika uongozi wa msikiti mpya. Sasa hili bila maelezo marefu, ninachokuombeni ndugu zanguni wa Unguja Ukuu, hili lisije likatokea hapa insha Allah.
Bila ya amani hakuna lolote ambalo linatendeka. Lakini shukuru sana, ndani ya mwaka huu mmoja Mheshimiwa Rais umeweza kutufungulia misikiti miwili mikubwa ndani ya mkoa wetu. Tunakushukuru sana sana sana.
Msikiti huu umejengwa kwa pesa na hatimaye umetukusanya. Mwenyezi Mungu awabariki sana waliojenga msikiti huu. Na katika kupita pita kwangu kuchunguza aliyejenga, na Mheshimiwa Rais yumo, Mwenyezi Mungu amweke tufaidike naye daiman wa abadan katika activities za kheri kama hizi.